Georgina Mwende, mama mwenye umri wa miaka 25 na mkazi wa mtaa wa mabanda wa Mukuru jijini Nairobi, pamoja na baadhi ya wenzake hawana wasiwasi kuhusu mahali pa kujisaidia kama ilivyokuwa awali. Tofauti na zamani ambapo walilazimika kwenda haja kwenye karatasi usiku kisha kutupa ovyo ovyo gizani, sasa wanatumia vyoo maalum ambavyo vimetengenezwa na kampuni ya Senergy ambavyo havihitaji maji lakini ni nafuu. Isitoshe, usafi na usalama wao ni mambo yanayowafurahisha.
It was not nice. We were using the dirty sanitation. It was not good. It had germs. Even we were infected. Even you could not allow your son or daughter to use it because it's very dirty.
Kwenye vyoo hivi, badala ya shimo, ndoo ndio huwekwa chini kisha hufunikwa kutumia kifaa kilichotengenezwa kama sehemu ya kukalia mtu anapoenda haja. Usiku unapowadia, wahudumu wa kampuni inayosimamia vyoo hivi huondoa uchafu huo wakitumia ndoo ambazo zimefunikwa. Vinyesi hivyo kwenye ndoo husafirishwa kwa rukwama hadi katika kiwanda kinachotengeneza mbolea nje ya mji wa Nairobi na kutumika kama sehemu ya malighafi. Wakulima hunufaika kutokana na mbolea hizo wanazosema zimeimarisha mazao yao.
Evergrow tunaipata kwa bei ya chini na pia inasaidia haswa kwa mchanga. Haswa mmea wenyewe unakuwa haraka na pia unatoa matunda mengi.
Kampuni ya Senergy inakadiria kuwa ifikapo mwaka 2022 watu milioni 1 watakuwa wakitumia vyoo vyao, na pia wataweza kubadilisha tani 200 za vinyesi kila siku kutengeneza mbolea. Michael Luoyelo ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Senergy anasema vyoo hivi havihitaji miundombinu au mabomba ya maji taka.
Now, you can imagine the process that you have to go through to be able to lay a sewer in a place that is that heavily densely populated. It's virtually impossible.
Wakazi hulipa takriban shilingi 900 kila mwezi kugharamia shughuli za usafi wa choo. Kwa sasa zaidi ya watu 100,000 wanatumia vyoo hivyo kila siku.